Katika mradi wa Temeke Kota, hili jengo ni moja ambalo litakuwa na familia 122, na katika mradi huu kwa kuwa unajumuisha familia 122, ina maana kwamba uwezo wake wa matumizi ya maji na uzalishaji wa maji taka pia ni wa hali ya juu kiasi kwamba unahitaji kuwa na special attention ili kutokuwa na athari katika mazingira, lakini pamoja na afya ya wakazi na watu wanaozunguka katika eneo lile. Katika mradi huu wa Temeke Kota tunakadiria kwamba matumizi ya maji kwa siku itakuwa ni lita 21,350 kwa siku, na kwa hiyo uzalishaji wake wa maji taka inakadiriwa kuwa ni lita 18,000 kwa siku. Kiwango cha lita 18,000 kwa siku ni kiwango kikubwa. Kwa hiyo lazima ufanye ubunifu ambao unahakikisha kwamba yale maji taka yote yanatoka katika maeneo yale bila kuleta athari kwa wakazi wala kwa watu ambao wanazunguka eneo lile. Kwa kuwa eneo lile halina mifumo ya maji taka ya tunasema public sewerage system, hakuna. Kwa hiyo maji yote tunatakiwa tuya manage ndani ya eneo. Kwa hiyo tunaita on-site wastewater management system. Ni pili, tunakuwa na component ya pili inayoitwa anaerobic bioreactor, ABR. ABR ni advanced septic tank system. Maana yake tunaposema advanced kwamba kwenye ABR unaongeza muda wa yale maji kukaa ndani ya tenki na kutibiwa na hao viumbe ambao wanakuambia kwamba naturally wako. Kwa hiyo kwenye ABR pale tunaendelea kufanya biodigestion ya maji taka, na baada ya kutoka kwenye ABR yale maji yanakuwa tayari yameshakuwa meupe. Kwa macho ya binadamu anaweza akahisi kwamba haya maji ni salama kabisa kwa matumizi, lakini kwa vipimo vya maabara bado yale maji yana vijidudu. Kwa hiyo tunaingiza kwenye mfumo wa tatu au component ya tatu inayoitwa anaerobic gravel planted filter. Tuliona kwamba tukiweka kwenye huo mfumo kutakuwa na advantage moja. Anaerobic planted gravel filter inakuwa ni kama bustani, kama vile unavyoenda kwenye waterway, unaona kuna maji yanapita, kuna mawe, kuna nini, lakini katika ile process bado kunakuwa na biodigestion ya waste water. Kwa hiyo pale tutamana kama tutapanda maua mazuri, tutaweka mawe ya kuvutia, lakini yale maji bado yako kwenye process ya kutibiwa. Kwa hiyo itapomaliza mzunguko wake kwenye anaerobic gravel planted filter, yale maji sasa yanakuwa yako salama, yako salama kwa kiasi ambacho yanaweza yakatupwa kwenye mazingira bila kuwa na athari. Lakini anapotoka pale tukaona kwamba katika eneo lile bado kuna tunaita moto, tahadhari ya moto. Unapokuwa na tahadhari ya moto, unatakiwa uwe na kisima. Sheria ya moto na uokoaji inataka kwamba kwa jengo lolote ambalo linazidi square mita 2,000, basi unatakiwa uwe na kisima chako kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa ajili ya moto. Kwa hiyo tukaona maji haya sasa ndio tutatumia kwa ajili ya tahadhari ya moto.